Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kuendelea kwa michezo mbalimbali hapa nchini Tanzania, ambapo mchezo ulikuwa ukitazamwa na watu wengi ulikuwa ni kati ya Dar es Salaam Young Africans na JKT Tanzania, na Dar es Salaam Young Africans kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-2, ambapo Dar es Salaam Young Africans ndio walikuwa wa kwanza kabisa kuliona lango la JKT Tanzania mnamo dakika ya 10 tu, ambapo Patrick Sibomana aliweza kukwamisha mpira nyavuni, lakini dakika mbili mbele baadaye Adamu Adamu wa JKT Tanzania aliweza kuisawazishia timu yake goli safi kabisa. Juma Balinya mnamo dakika 20 Yanga ikishambulia sana aliweza kuipatia Dar es Salaam Young Africans goli la pili, na David Molinga mnamo dakika 34 mpira ukiwa ni mkali kweli kweli, Dar es Salaam Young Africans waliweza kupata faulo ambayo iliweza kukwamishwa javuni na David Molinga Falcao. Kipindi cha kwanza dakika 45 Daniel Yanga aliweza kuiongezea goli la pili timu yake ya JKT Tanzania, hivyo kipindi cha kwanza kumalizika kukiwa na magoli 3-2, ikiwa ni jumla magoli 5 katika kipindi cha kwanza, yote akiwa yamepatikana katika kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili Dar es Salaam Young Africans pamoja na JKT Tanzania walirudi kwa kasi nyingine, ambapo Dar es Salaam Young Africans walipoza mashambulizi kidogo na JKT Tanzania wakiongeza mashambulizi zaidi, lakini hata hivyo hadi dakika 90 zinakamilika Dar es Salaam Young Africans magoli 3 na JKT Tanzania magoli 2, hivyo Dar es Salaam Young Africans kuzivuna pointi zote tatu muhimu na kuendelea kuwasogelea zaidi watani zao wa jadi Simba Sports Club, ambao nao kesho watashuka dimbani kupambana na timu ya Ruvu Shooting ya Masau Bwire ambao ni wakali kweli kweli msimu huu. Na haya hapo basi matokeo ya michezo yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara iliyopigwa kwa siku ya leo, ambapo Dar es Salaam Young Africans wao waliweza kuibuka na ushindi magoli 3-2 dhidi ya JKT Tanzania, Alliance FC wakiinyuka magoli 2-1 timu ya KMC FC, Kagera Sugar ikishinda magoli 2-1 ikiwa nyumbani dhidi ya Lipuli FC. Ndanda FC wakiwa katika uwanja wao wa Nangwanda Sijaona huko mkoani Mtwara waliweza kukubali kipigo cha magoli 2-0 dhidi ya Polisi Tanzania. Namungo FC wakiwa nyumbani nao katika uwanja wa Majaliwa wakiweza kukubali kipigo cha magoli 3-1 kutoka kwa Agosti Wakaya Coastal Union. Na Tanzania Prisons yenyewe imeendeleza mchezo wao wa kutoa sare, ambapo waliweza kutoka sare ya goli 1-1 na Mwadui FC katika uwanja wao wa Sokoine, ukiwa ni uwanja wao wa nyumbani huko mkoani Mbeya. Basi hayo ndio matokeo ya michezo yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa siku ya leo tarehe 22 mwezi wa 11 2019. Club. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika channel yetu. Asante sana.